Killy kutoka Konde Music Worldwide ametangaza kuja na EP yake ambayo ameita The Green Light EP. Ameishia hii kwenye page yake ya Instagram na kuandika, huenda nisiwe zaidi ya wenzangu, ila kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijiandaa sana kuwapa burudani nyingi ndugu zangu mnaojitoa kwa dhati kwangu na kunisapoti. Shukrani nyingi pia ziwaendee maproducer tulioshirikiana kutengeneza hizi nyimbo. Amewatag hapa kuna Mocco Genius, kuna Wambaga pamoja na Terrio Monster na wasanii wenzangu nilioshirikiana nao kukamilisha EP yangu ya kwanza kabisa The Green Light EP. Ibra, Christian Bella pamoja na management yangu nzima ya KONDE GANG, bila kumsahau bosi wangu Harmonize. Mzigo uko tayari na nimetumia muda wangu mwingi kukamilisha hili, naamini mtalipokea kwa mikono miwili. Je, ni ngoma gani hapo jinsi unavyoona tracklist ungetamani usikie kwa mara ya kwanza? Hashtag Killy, hashtag The Green Light EP. So hii ni EP ambayo ataitoa ikiwa ni ya kwanza kabisa tangu umemfahamu Killy, au sio? Na hii ni kupitia Konde Music Worldwide. Na hajaweka hapa tarehe ya lini pengine EP yake inaweza kutoka, ila fahamu kama wewe ni shabiki yake basi kwamba tayari kuna huo utaratibu wa Killy kuja na EP ambayo itawashirikisha ama imewashirikisha wasanii kama Ibra pamoja na Christian Bella. Killy anatangaza kutoa EP wakati ambapo tayari ngoma yake aliyomshirikisha Harmonize inafanya vizuri, kwanza ikipata namba kubwa sana ya views ndani ya siku moja, zaidi ya views milioni 1, na ndio video pekee ama ndio wimbo pekee ambao umeweza kushoot namba hizo nyingi kwa muda mfupi tangu mwaka huu uanze, mwaka 2022. Nadhani kwa takwimu zilizopo so far, huo ndio wimbo wa kwanza. Zipo nyingine ambazo zimefikisha milioni, lakini iliyopata milioni kwa mapema zaidi basi ni ngoma ya kwake Killy. Kwa hiyo anatangaza hivyo wakati ambapo tayari mashabiki wamempa masikio kwa sababu wanaitazama video yake hii mpya, na ndio hivyo anataka kuwapa tena mzigo mwingine wa EP akiwa amewashirikisha wasanii wawili tu. Kitu gani unategemea kutoka kwenye EP yake ukiona listi ya wasanii hawa ambao wamewashirikisha, lakini pia producers ambao wameshiriki katika kutengeneza EP yake? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.